Mimi na familia yangu. Pia nashukuru Mungu kwa kunipea nafasi ya kusimama mbele yenu karibu ukingoni wa kufunga mwaka. Si kawaida, inagharimu mkono wa Bwana kuanza na sisi kutoka Januari mpaka wakati huu. Tumpigie Yesu makofi. Kwa majina naitwa Ruth Bundi na nashukuru. Kwanza nashukuru kabisa kwa ajili ya nyimbo zote zenye zimeimbwa siku ya leo. Nimefurahi kwa ajili ya wanakwaya wote walikuwa wanafuatilia mwongozo wa siku ya leo, kwa sababu ni kusherehekea ufalme wa Yesu Kristo. Kwa kila wimbo nilikuwa nimesikiliza. Ile ya kwanza ya wanayuthi walikuwa wakisema mbingu ifunguke, ijibu maombi, ili tunapoendelea katika hii ulimwengu tuwe tuko na jawabu, tumejibiwa maombi na kila kitu. Then tukienda katika ufalme tuwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hao wengine wameimba hapa mwisho, nashukuru Mungu kwa sababu wanaimba nyimbo za matarajio. Kuna wakati uliopita na wakati huu na wakati wa baada ya hapa, ama baada ya wokovu wa kila mtu, ama baada ya maisha yako na Bwana Mungu ikiisha, tutaenda mbinguni. Kwa hivyo inabidi tujitayarishe, hata kama tunaenda kucelebrate kuzaliwa kwa Bwana Yesu, kitu kile muhimu zaidi ya nyingine, kwa sababu kucelebrate the birthday ni birthday, alizaliwa miaka mingi. Inabidi for now tujitayarishe, hata kama tuna celebrate ama kusherehekea, tuwe na matarajio mbele sana kuhusu mahali tutaenda milele na milele, kwa sababu hapa mnajua watumishi ama watu wa Mungu wapendwa, hii ni safari, na kwa kila safari iko na mwisho. Kwa hivyo maisha yangu na mimi, wewe na mimi, iko na mwisho. Vile Mungu alisema uzaliwe kwa kusudi fulani, na uko hai mpaka saa hii, na anajua miaka yako, anajua miaka yetu zote. Then na baada ya hapa tutaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hayo tutaenda mbinguni. Hebu angalia huo mwingine uone tukiwa mbinguni, hata uone sisi wote, ile ni church ya Kawangware, huyo na huyu namuona. Okay, mimi nikiangalia hivyo naona watu wa St. John wote pale na kanisa zingine zote zile naendanga kuhubiri, naona wahubiri wengine tukicelebrate kwa ufalme, yaani tukiwa sasa katika ufalme lakini kwa miili ingine. Bwana Yesu asifiwe. So inabidi yenye utajitengenezea hapa ndiyo itakusukuma kuenda huo mji mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana, nawapenda. Na wacha nishukuru sababu hakuna siku hata moja nilipewa kuhubiri hapo kwa chama, nipewa nafasi ya kuhubiri chini ya saa 6. Sijawahi. Miaka 14. Na kutoka ile siku nimepewa, iko na maneno, iko na maneno mpaka tunasukuma mpaka saa hii saa 7:15. Sasa sijui nitapewa dakika gani ya kuhubiri. Nashukuru Mungu, last Sunday part 1 ilikuwa Limuru ACK. Wakafanya mambo yao, tukaendelea mpaka mwisho nikapewa, nikaambiwa 30 minutes not beyond. Reverend aliniambia hivyo. Nikamwambia sawa, nashukuru Mungu. Yaani tunakuja kila moja, lakini nafasi ya kuhubiri inapimiwa dakika. So sio kuteta na teta, niko kwa madhabahu, lakini viongozi mchunge. Ni nini tunachunga Bwana Wario? Kwa sababu wewe ni mhubiri. Maandiko hutuambia kila kanisa iko na malaika wake.
Saa 7, saa 8. Sio kuteta, wanachama nirudi na dakika ngapi? Leo hatuna reverend, tuko na chama. Tuko ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuko sawa kanisa, si sawa? Oh, you are okay. Tusipimie Mungu time. Okay, tukimaliza na 10 minutes nashukuru. Tukienda beyond 15 nashukuru. Asante. Mungu atuonekanie, nashukuru. Si vizuri uwe ukiambia ukienda wahubiri na unaenda hapo na mtu akichelewa hawezi sikia, anaelewa. Unaweza ongea tu hapa mtu asikii kwa sababu anachokezwa. Si ni kweli? Siku ya leo tumeambiwa mambo mingi kupitia maandiko yenye tulisomewa. Sitaenda yote, lakini nitaongea kitu moja mbili tu, Mungu akinisaidia. Mada ya leo ni kusherehekea ufalme wa Yesu Kristo, na tulisomewa katika Psalms 95 chapter 1 to 7, Ezekiel 34 11 to 16, 20 to 24, Waefeso chapter 1 15 to 23, then tukamalizia na Matthew chapter 25 31 46. Basi mtu akirudi home tu anaweza angalia angalia kidogo kidogo, Mungu atawasaidia. Okay, siku ya leo tunaongea juu ya kusherehekea ufalme wa Yesu Kristo, na katika hii maandiko yote ama katika hii masomo tulisomewa asubuhi ya leo, ama ile ilikuwa inatupea mwongozo, Daudi alikuwa akiongea mambo ya mwanzo ni kushukuru, na baada ya kushukuru anasema maneno mengine kidogo, na hii maneno anasema ni kwa sababu hata kama tuna celebrate, kwa sababu tunajua season ile tuko sasa ni ya hiyo ya Christmas. Hata kama tuna celebrate, maandiko inatuonya ya kwamba tusiwe tuna celebrate kuzaliwa kwa Yesu tukizalisha na ufalme. Sasa ufalme wa Yesu Kristo kama vile alizaliwa, ama kama vile tunafuata katika ile kitabu yetu, kuna pale mahali tunasema thibitisho ya Yesu Kristo. Kwa imani yetu tunasemanga ati alizaliwa na Bikira Maria, na hiyo prosesi yote akazaliwa, akahubiri kwa muda, na akateswa hiyo mateso yote, na baadaye akapanda juu mbinguni mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaongea juu ya kucelebrate huo ufalme wa mbinguni, na pia katika huo ufalme ukiwa hapa duniani tuwe tuko ndani ya huo ufalme. Kwa hiyo tuwe tunatembea pamoja na Yesu Kristo, hata kama tuko hai, tukiwa kwa miaka yote ile Mungu atakupea hapa duniani, but ujue uko katika ufalme wa Yesu Kristo, uko katika ufalme upya, inabidi ukae ukiwa unafurahia na kucelebrate. Lakini kuna mambo kadha wa kadha tunaambiwa tukiwa katika hiyo ufalme tuwe tunashuka. Kwanza tufuatilie maagano ya Mungu. La pili, tukumbuke commandment ili tuwe tuko katika hiyo ufalme hapa wa Yesu Kristo. Hata ukicelebrate unasikia uko na nguvu ingine kwa imani ya Mungu. Ni lazima utii amri za Mungu wetu. La pili, ni lazima utambue majira. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima utambue majira. Haleluya. Utambue majira ya wakati. Wakati huu katika hiyo ufalme wa mbingu huko bado unatungojea, na hukumu itakuja na mwana kondoo ama Yesu Kristo wakati wa kukuja kuhukumu ulimwenguni, kama vile tuliomba na tunaomba kila Sunday. But katika hiyo harakati ni lazima utii maagano ya Mungu. Namba 2, utambue majira. Kwa sababu ukitambua majira, mpendwa, hautajikuta Uko na yaani ni Mungu mwenye hajulikani sana kabisa na mtu mwingine, but kupitia mwana wake Yesu Kristo tunaambiwa ya kwamba ukishabarikiwa uitikie utii katika maagano, pia uokolewe, tutakuwa pamoja na Baba yetu katika urithi wa ufalme wa mbinguni. Basi sasa Daudi kwanza alikuwa akiimba na kusifu kama vile nilisema, na nimerudia hapo, lakini akasema ufalme wa Mungu utafananishwa, sorry, Matthew 25 ukianzia 1, hiyo hatukusoma. Akasema ufalme wa Mungu utafananishwa na wanawali 10. Hiyo na I hope mhubiri mwenye alikuwa hapa alisema hivyo, usiwe kama wale watano. Kulikuwa na watano waerevu na watano maandiko inawaita wapumbavu. Lakini kama vile nilikuwa nikiongea katika hiyo kanisa, hawakuwa wapumbavu sana. Si ati walikuwa, kwa sababu waliambiwa bwana harusi anakuja na wakaenda na mafuta zao na wakiwa wanafurahia. Ni vile tu walisahau kubeba mafuta ingine kando in case. Bwana Yesu asifiwe. Si ati walikuwa wameshindwa. Kwa hivyo tunaweza chelewa kwa mambo fulani kwa sababu ya kushindwa kutambua majira ya wakati wa Mungu ama ameitana. Mara nyingi wapendwa, tunabidi tuwe na wisdom, tujiombee kuwa na wisdom ili tujue kutambua majira. Although tuko katika hii season ya msimu wa Christmas, tu celebrate tukikumbuka ya kwamba tuna celebrate mfalme ama tuna celebrate ufalme wa Yesu Kristo ambaye ulioko, uliokuwa na utakuwepo. Haleluya. Hawakuwa hao wanawali, hawakuwa ati hawajui, walikuwa wanajua, lakini Mungu naye ni nani? Na ni kwa nini alichelewa mpaka saa 6? Hizo taa za wengine zikakauka, zingine wengine wakatoatoa hapa mafuta yao wakaongezea, na wale wanawaomba wanawaambia hapana, endeni nje mkatafute kwa duka. Kurudi wakakuta Yesu ameingia na mlango umefungwa. Hiyo tulisomeshwa hiyo last week part 1. Hiyo Mathayo tu siku ya leo inaongea mambo ya kondoo na mbuzi. Kuna mahali tulienda tukahubiri na kijana mmoja nikiwa naongoza, akatupea akahubiri, akahubiri, akaongea mambo ya mbuzi na kondoo. Sasa tukimaliza tukapelekwa festival. Festival si ni huku. Tukaambiwa ulikuwa unatukana kanisa unawaita mbuzi. Lakini tuliomba msamaha na tukasamehewa, tukaelewana. Siku ya leo tunakumbushwa ya kwamba kutakuwa na mbuzi na kondoo. Na ujue hata nikikuita kondoo huwezi furahia sana. Hata ukiitwa mbuzi huwezi furahia sana. Lakini maandiko ya leo inatukumbusha ya kwamba ikafika mahali Bwana Yesu akaweka mbuzi left side, akaweka kondoo mkono wa kuume. Na wakikaa kufafanua hiyo maneno akasema, mwisho mwisho anasema kondoo ni wale wamebarikiwa na Mungu kuenda kurithi ufalme wa mbinguni, na hata mbingu yao ilitengenezwa kabla wazaliwe. Imagine, kabla uzaliwe wewe, mbingu ya mbingu ya tatu ilikuwa imetayarishwa juu yako ili ukuje ucelebrate kabla ya uzaliwe. Hao wengine nao wakaambiwa walilaaniwa. Tulisomewa hivi. Walilaaniwa. Mbuzi sasa walilaaniwa. Sijui ni wapi, tusikuwe na mbuzi huku. Bwana Yesu asifiwe. Naombea watu wetu, najiombea na tunajiombea sisi sote, tusiwe mbuzi. Nadhani kama vile Maisha yako katika hapa duniani na baadaye mbinguni. Kwa hivyo, kwa sababu sina siku ingine ya kusimama hapa kabla tufunge mwaka, wengine watakuwa wakisimama kulingana Sunday school na hao wahubiri wengine. Si ati tukicelebrate siku ya kuzaliwa kwa Bwana tutapanga, watu wataenda home, tuko na mambo mingi, tutachinja mbuzi. Sasa sijui ni kwa nini wanakwambia watu hawatumiangi kondoo, bado ni mbuzi zinachinjwa, na ni vizuri tunakula na tuna celebrate, lakini nikwambie ya kwamba una celebrate na unakula na ukule mbuzi, na Mungu akubariki na atubariki, tusikose kitu ya kukula na kupea watu wetu. But ukimaliza jioni ujiulize, na hii party tumeshinda nayo na our friends, our sisters and brothers, kuna mahali imemtukuza Mungu, kuna mahali imeingilia hapa kwa huyu mfalme katika ufalme wake, kuna mahali tu Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatusaidia. Mungu atatusaidia. Kondoo wakawekwa kando, mkono wa kuume, mbuzi mkono wa kushoto. Na hiyo ni wakati ule Yesu atakuwa anatawala katika utawala wa Yesu Kristo. Kwa sababu naongea na watu wameokoka, nashukuru Mungu katika hiyo utawala. Jinyakulie nafasi yako, jinyakulie nafasi huko, uwe na furaha, hata kama kunaweza kuwa na safari ndefu ya majaribu unakutana nayo, usijali, kwa sababu uko na mmoja, mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu, mwenye anaweza yote, mwenye atakusaidia. Bora baada ya hapa usihesabiwe ukiwa mbuzi, hata mimi nisihesabiwe nikiwa mbuzi. Na waombea baraka takatifu ya kwamba huyu mfalme Yesu Kristo asiwahi kukuacha, asiwahi hata siku moja kukuachilia, kwa sababu ni Mungu mtakatifu. Tukiendelea kufuatilia hiyo tu Matthew chapter 25, hiyo tulianzia 31 ukienda nayo chini, maandiko inasema anasema kuna wakati alikuja akiwa na njaa kuwatembelea. Ndio sababu niliongea mambo ya kutambua majira, utambue season, kwa sababu hatujui ni wakati gani Mungu alitumana kwako. Sasa hapa Bwana Yesu aliendelea kuwaambia ati nilikuja na njaa, hamkunipea chakula. Nilikuwa uchi, hamkunivalisha. Nilikuwa na kiu, hamkuninyonyesha. Na anasema kuna wakati alikuwa amefungwa, hamkuenda kumtembelea. Guy, how comes? Ndio hao watu wanamuuliza, ni wakati gani Mungu ulikuwa umefungwa? Hata wao wajui. Okay, ni nini itatusaidia hapa? Ni lazima utende wema kama vile Paulo alisema katika Galatia chapter 6, I hope ukianzia 9 inasema kwanza kile upandacho ndicho utavuna. Ukipanda maovu utavuna uovu, ukipanda mazuri unaendelea nayo. Alafu mwisho ya hiyo paragraph anasema uwe unatenda wema throughout. Wewe fanya wema, tendea watu wote wema, hiyo maneno mengine ikae huko. Ni kwa nini? Ndiposa utakuja kuwa uliangalia Yesu na hukumuona, ulimpea chakula wakati ule hakuwa na chakula, na ulienda kumwangalia kama amefungiwa, na Mungu atakusaidia kuwa unasimama katika hii ufalme tunaongea juu yayo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Itakuwa furaha, lakini ni furaha yenye inagharimu. Huwezi okoka. Kuna watu walikuwa wanasema ati ukiokoka huwezi kaa kama una wokovu si parallel. Kwa sababu sometimes unajikuta uko juu ya mlima unauliza Mungu, nitaanguka nianguke wapi?
Nataka kuongea kitu kingine yenye hatujasoma hapo, ilikuwa katika Amos 5:21 mpaka 22, lakini si ati nitasoma, mtajisomea. Hiyo maandiko nayo inasema mimi nachukia, inasema Amos chapter 5 21 22, nitajisomea, naongea kitu moja hapo tu mwanzo. Nachukia sikukuu zenu na sidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Hata hataki hata sadaka za kuteketezwa. Huyo ni Amos anasema hivyo, anachukia. Okay, turudi kama Wakristo, si ati hautafanya. Huwezi sema ati hautatengeneza kitu kwa sababu umeokoka, sasa hautatafuta nyama ya kukuliwa kwako ama nini. Bwana Yesu asifiwe. Jikabidhi, usimame, unatoa sadaka ile unatoa ukiwa na roho safi. Mungu anakujua na anajua kile uko nayo katika mfuko wako. Then na sadaka hizi Mungu anasema sometimes huchukiwa. Achukia yeye hata hapendi, na hata hapendi mikutano. Si ati ni kwa sababu ya mikutano. Sometimes watu wanaweza enda kufanya mkutano ama kanisa kama hii, mtu asimame hapa awaongoze kwa njia yenye haifurahishi Mungu. Yaani haifurahishi Mungu. Tunaweza wote kuwa katika hiyo mkutano, Mungu anakataa. Tunaweza kuwa kwa hiyo mkutano yote na hiyo sadaka tumetoa ikataliwe, lakini yetu haijakataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu atatawala leo. Haleluya. Yetu haitakataliwa katika jina la Yesu. Haleluya. Tutajikabidhi, tutembee na yeye tukimuomba, kwa sababu sisi sometimes huteleza. Sisi huteleza, lakini yeye anaenda na mbele tu akitushikilia, na Bwana Yesu naye akitulilia sana, kwa sababu Mungu akikasirika atumaliza, lakini akikasirika wanawake anamwambia hapana, hawa ni sisters and brothers. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu Baba, usikasirike na hawa watu. Kwa hivyo kama hii kitabu inasema hivyo, ni tunapangwa ama tunatayarishwa kuwa na sikukuu mzuri, lakini yenye itatukuza mfalme Bwana Yesu. Katika ufalme wake tuwe tunampendeza. Nilikuwa nafurahi kwa sababu my sister alichagua Psalms 51:17 akaongea na mimi nilikuwa nimeiandika. Ile inasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika na kupondeka. Mungu hautadharau. Hata kama sadaka zinaweza leta shida, kwa sababu kuna wenye wana shida na mambo yao, wanaweza chinja kumwaga damu ile haifai, na sisi damu yetu ya mwisho ni ile ilitiririka msalabani. But hata ikiwa hivyo, ukiwa hapo, kwa sababu wewe ni mwana wa ufalme, ukitangaza hiyo chakula ikuliwe, watu watalii ufalme wa mbinguni baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuko katikati ya watu wenye si wote wameokoka, si wote wameelewa vile umeelewa, si wote wanatamani kuenda mbinguni. Wanashindana Mtinda huo, unashindana kuomba kwa chachi na sijui wengine wanatuambia na hata hakuna kitu mko nayo, ninyi mko hivyo mnadharauliwa. Lakini ukiwa hutadharauliwa na Mungu, haleluya, usiogope kudharauliwa na hivyo, usiogope kudharauliwa na yule mwingine, kwa sababu katika ufalme wa mbinguni wenye wataingia ni wenye haki na pia wenye wanyenyekevu, na hata Mungu mwenyewe mbinguni hata mdharau na hata hatakataa sadaka zako. Bwana Yesu asifiwe. Pia naongezea Psalms 5 namba 8 nasema, heri wenye moyo safi, maana hao, sorry, heri wenye mioyo safi, maana hao watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari? Uko tayari kumuona Mungu? Tunaipanga mambo ya kupata kuenda mbinguni, unaona kama watu wataenda, lakini kuna process, si tunakufa kesho. Kaa kama mtu ataishi miaka ile Daudi Kuanzia 5 hapo utaona hiyo mambo ile alisema ati ukiwa na mtaro na tulima na milima itatengenezwa hiyo flat, Yesu apitie. Then Yesu alipitia. Tumebaki sisi kuamini. Jitambua majira yako, tambua season. Mungu akusaidie kuishi katika hiyo wokovu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua hiyo ni mtaro, sema katika jina la Yesu, lete nguvu ya kuzima hiyo, lete nguvu ya kusimamisha huyu, ombea mwingine, ombea familia hizo zingine, ili hata tukienda sioni tukifurahia ukienda peke yako. Tuombe Mungu atusaidie, tuwe tunaenda pamoja na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tuende na wengine tukiwa tunafurahia, tukiimba ujumbe wa Bwana katika jina la Yesu, na tukiwa tunamtegemea kwa maisha yote katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Tutambue majira ili tujue kucelebrate ufalme wa Yesu. Tusimame. Tutambue majira ili tujue kama tuelewe vizuri kusherehekea ufalme wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Tunasema asante. Angalia ni mambo gani Mungu amekutendea mpaka siku ya leo, kutoka Januari mpaka leo. Tulisema asante kutoka asubuhi na hata saa hii tunamshukuru kwa sababu ametutendea, ametuweka hai pamoja na familia zetu, na hata wale walitangulia kutuondokea katika hii familia ya Kawangware. Tunashukuru Mungu kwa sababu alikuwa na maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Jifikirie tu, uulize Mungu kama anaweza kusaidia kutambua majira. Ni lini ulikuja nikakosa kukupea maji? Tunaomba msamaha mbele yake. Ni lini ulikuja? Ni lini kulikuwa na watu wenye hawana nguo, sikuwavalisha? Ni lini? Na Mungu Mwenyezi atatusaidia. Tusiwe kama mbuzi, tusiwe kama mbuzi, tusiwe kama watu, tusiwe kama wale wanawali tano walisahau na kuchukua mafuta ya kusindikishia. Jiangalie tu uone vile Mungu anakupenda, ili ucelebrate ukiwa ulimwenguni na ucelebrate baada ya hapa. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Baba, tunasema ni asante Jehova mwaminifu kwa sababu umekuwa pamoja nasi kutoka Januari mpaka siku ya leo Jehova. Hata pale tumebaki wiki chache Jehova, tunajua tutavuka katika jina la Yesu na tucelebrate mwaka mpya kwa Neno lako Jehova katusaidie tukasimame tukiwa kondoo. Umesema katika maandiko hata Mungu mwenyewe anakuja kukusanyisha zile hata zilipotea ama zile zilivunjwa ama zile hazina nguvu azilete pamoja. Tunakushukuru kwa sababu tunajua utafanya kazi yako na sisi tutaendelea kutembea tukiwa na nguvu, tukiongozwa na Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya nchi yetu. Asante kwa ajili ya mambo mingi umetutendea. Hata kama kuna wenye wanalia kwa sababu ya hiyo maji, Jehova tulikuomba utupatie mvua ya chakula, na mvua yenye iko tutaiona. Sisi tuko mikononi mwako, hatuna letu la kusema kwa sababu ni wewe utulinda na utatuongoza na utatusaidia na unatujua kwa kila mtu na majina yake. Asante Jehova, chochote kile tulikuwa tunaomba kwa ajili ya familia zetu umetupea. Tuliombea watoto Jehova wakapita vizuri, tunakushukuru. Tuko na shukrani nyingi ambazo hatuwezi hesabu, lakini katika jina la Yesu pokea zote katika jina la Yesu. Hata mambo ile ulitendea hii kanisa, kapokea shukrani ukiwa mbinguni kwa ajili ya neno lako. Ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen. Asante. Kuna jambo nilikuwa nimesahau. Hiyo siku niliambiwa nikifika kwa kanisa niwasalimie, sikukumbuka. Pokeeni salamu za Limuru MCA. Pia kulikuwa na Reverend anaitwa Reverend Riri, akaniambia anapanga kuwatembelea. Kwa hivyo na aliniambia niambie Reverend na nikamwambia, wakasema wanapanga. Hiyo ikifika tutaambiwa na chairman, na tunashukuru. Mungu awabariki sana, muwe na wiki njema.
Amen. Wow. Ambia aliye karibu na wewe wow. Asante. Tumefika tamati ya ibada yetu. Tumechelewa, tunaomba msamaha, mtusamehe. Siku hiyo ingine tutajaribu sana, Mungu akitusaidia. Kwa haya yote, kila mtu amesikia, hii ni mwezi ya kusherehekea. Tunasherehekea ushindi wa Bwana.
Jina la Yesu ni ngome imara.
Hiyo ndio tutatoka nayo tukitoka. Nilikuwa napea praise and worship chorus yenye tutaimba tukitoka tukisalimiana. Kulikuwa na tangazo imefanyika. Next Sunday tutakuwa na ibada moja tu na itaanza saa 4. Kwa hivyo usijaribu kuchelewa. Hii ni ibada ya Sunday school na sisi wote tunajua ibada ya Sunday school inakuanga na maneno mazuri. Timu yenye tumesoma leo, wakati nilikuwa Sunday school ya Matthew, ndio tulifanya play yetu na tukipita tulikuwa number 1. Unajua ukiimagine akikuja ulikataa kumpea chakula, ulikataa kumpea maji. Kama mimi nilikuwa mtu wa uchoyo, nilisema sitakupea chakula. Kwa hivyo tafakari hayo na ujue ya kwamba akikuja jua utakuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo machache na tuseme imani, I mean tuseme neema. Tunasema amani ya Mwenyezi Mungu ipitayo fahamu zilizo zote ilinde mioyo yenu na fikira zenu pia katika Kristo Yesu. Nayo neema na mapenzi ya Mwenyezi Baba Mtakatifu pamoja nasi sote sasa na hata milele. Amen. Kwa wageni ndio waniongoza, naitwa Ann Karoki. Mbarikiwe sana na Mungu awatende mema.